Chakula ambacho wengi wakipika wanakosea.
Yes. Unaona kabisa, labda tuseme kwa mfano, labda tuseme ni viazi nyama. Kuna kitu ambacho wewe unakiona kabisa, mbona kama hiki watu wamefanya ni mazoea, lakini hakitakiwi kuwepo kwenye chakula ili kiwe kizuri.
Oh, that is a tough question. Okay, let's say kwa pilau. Oh, I think kwa pilau. Watu wengi wanapenda kuweka nyanya kwenye pilau.
Yes.
So I'm like, why are you putting tomatoes kwenye pilau? Kwani unaweka nyanya kwenye pilau?
Yeah.
So most wengi wanapenda kuweka, kuna nyanya alafu kuna soy sauce.
Yeah.
So watu wanapenda kuweka soy sauce ili ibadilike iwe brown because soy sauce iko nyeusi kidogo.
Yeah.
So watu wengi wanaweka ili, lakini you have zamani wazazi wetu walikuwa wanapenda kupika pilau ni vitu vichache sana, vitunguu, viazi mengi.
It's too dark. Yeah. Yeah. Sasa hivi imekuwa na mambo mengi. Yeah.
Kwa hiyo kwenye hicho kitunguu ndo unabidi upate ile color ya pilau.
Yeah, yes.
So watu wanaweka nyanya na hizo soy sauce ili kupata, so they have to do it zamani ambapo wazazi wetu walikuwa wanafanya. So I think wanakosea wanavyoweka nyanya kwenye pilau.
Okay.
Yeah.
Ni mtu gani ambaye labda ni socialite au mtu anayejulikana au hata mtu unayemfahamu wewe ambaye unatamani ukipewa nafasi umpikie aonje chakula chako au recipe ambazo unazitengeneza?
Okay. So I think nitachagua anaitwa Fatma Dewji.
Yeah.
I like her a lot.
Okay.
Yes.
Kama anatusikia au ataona, I hope atakupa nafasi.
Yeah, yes. I hope so.
Yes. So tumeangalia kwenye upande huo wa chakula nini, lakini tunajua tuna vijana wengi ambao wanatamani kufanya hicho ambacho unakifanya.
Yeah.
Unawashauri nini? Cha kwanza ni kipi cha kuanza kabla labda, kwa sababu unajua asilimia kubwa ya watu wanatamani kufanya vitu lakini hawajui ni namna gani ya kuanza. Unamshauri nini kijana kama?
Kwanza kabisa wasikate tamaa. Anything you want to do, it just doesn't matter watu wangapi wanakuangalia. Just do it. You never know. Just do it. So nitawaambia tu they have to do it no matter what.
Okay.
Yes.
Nimeangalia baadhi ya vitu vyako, content zako ambazo unazitengeneza. Tumesema ni fupi, yes, na ambazo hazichoshi, lakini pia hata yale mapishi ambayo unayapika pale kwenye ile screen yako very simple, not complicated.
Yeah. Yeah.
Breakfast ambayo unaweza ukaamka tu in 10 minutes it's done, you eat.
Yeah.
Unatoa wapi nani recipe zako?
Mostly on internet na books. Kwa mostly ni kwenye from other creators wa nchi za nje na wa ndani. Yeah.
Okay.
Yes.
Na kwenye upande wa mapishi, una watu wako ambao wanafanya content kama wanavyofanya, ambao unawaangalia labda, ambao wanakuinspire, wanakupush au wanakupa idea mbalimbali?
Kwa Tanzania?
Tanzania, East Africa, Africa, duniani, yani tu kama kuna mtu ambaye anakuinspire anafanya ambacho unakifanya.
Yeah, wapo.
Unaweza ukatutajia labda.
Oh, nimekumbuka there's one of the person ambaye pia alikuwa ananiinspire wakati sijaanza, anaitwa Mona Lisa. So I love Mona Lisa.
Okay.
And also Sophia, but anakwenda kwa jina la Fifi. I like her a lot. Yes.
Okay. Toka umeanza career yako ya upishi, ulishawahi kupika chakula au ushawahi kuharibu chakula ambacho ni cha muhimu? How was the experience?
Yes. Oh my God, it's very heartbreaking. I will tell you, nitakwambia ni aina gani. So, nilikuwa naona watu wanapika chai ya nazi. Unajua nazi?
Yes.
So I was like, I wanna do it. Nikatengeneza nazi, nikaikamua vizuri, nikaiweka. Sasa I think sikupenda ladha yake.
Yes.
It was different and then niliweka recipe ambayo pia sikuijua. So wakati and I was very honest to other people and they laughed, walicheka sana.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa mpya.
Because I was very honest, nikamwambia jamani mimi hii sijaipenda and it was very bad.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea hivyo unaumia kwa ajili it's time, things you have used, so it's just crazy.
Yeah.
Yeah.
Most of people wanateseka sana kwenye kutafuta ila chakula yani.
Yeah. Yes.
Kwa siku labda unajisikia kula nini, unaanza kuwaza, sio niagize chips, sio nifanye nini.
Yeah.
Unahisi tatizo linakuwaga ni nini mtu kutokujua chakula anachokitaka? Ni kupika yeye, ni uvivu wa kupika, au ni mtu tu kutokuelewa ni kitu gani anataka?
I think uvivu. Uvivu. I can say it uvivu. Mostly kufikiria kupika it's ni muda mrefu. So be like, nitumie, and not kupika only, and kuosha vyombo.
Yeah.
I forgot about that part.
Yes. Yeah.
So like kupika and then kuosha vyombo, where you can just order for 5 minutes, the food is here, everything umekitupa kwenye garbage, you're done.
Yeah.
Kwa I think ni muda na yes.
Yeah. Okay.
Yeah.
Swala la kumalizia kabisa, Ungependa kuwakumbusha nini watazamaji wetu ambao wanakula every day lakini they don't eat healthy? Because mwisho wa siku tunakula, lakini mwisho wa siku need to eat kwa benefit ya mwili wetu.
Yes.
So what's the key important parts ambazo mtu anatakiwa azingatie akiwa anachagua milo kwa siku? Labda tuseme breakfast, lunch na dinner.
Okay, not every time utakula mlo sahihi, as in, lakini from time to time I will suggest watu wanapenda kufanya mazoezi, I think at least kutoa au kunywa. Sasa hivi kuna zile zinaitwa shots za kutoa sumu mwilini. So we love this kind of food, lakini at least kufanya vitu ambavyo vinasaidia kusafisha.
Vinatoa, yes.
Exactly.
Yes, okay.
Because kula healthy pia is not easy, yes.
It's not easy. Yeah, I know.
So yeah.
Okay. So yes, kama una chochote cha kumalizia labda before sijaenda kwa kuongea na watazamaji wangu. Labda Instagram account yako, mtu atafanya kazi na wewe, akitaka kuomba ushauri, how do they get to you?
Okay, if I can, Instagram, I use I am Rosie. They can just text me. Yeah.
Okay. So mtazamaji wetu, kama unavyoona, mwanzoni sikuelezea chakula. Actually this was the easiest recipe toka tumeanza kufanya hapa. It took like 10 minutes or 15 minutes chakula kimeiva, which kwenye mtu ambaye unaishi mwenyewe bachelor au umetoka kazini, umekumbana na vitu vingi, umechoka, you just want something easy, unapika hii recipe. So yes, kama kawaida yetu lazima tufike mwisho wa kipindi, na sisi tunaruka kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo. Twende jikoni, unaweza ukaangalia pia kupitia Instagram zetu au social media zetu, andika ST Bongo and then utakuja utaona recipe mbalimbali ambazo tunapika leo na ambazo tumepika nyuma huko kote. Utatuambia ni recipe gani umeipenda, au kama umeijaribu au kama utaijaribu hii recipe, utatukumbusha kwenye comment, utuambie hii recipe umeionaje. Lakini bila kusahau, endelea kufuatilia hapa hapa ST Bongo ili kuweza kupata update mbalimbali. Siwezi acha kusema shukrani kwa watu ambao wako behind the camera, production team, lakini uko na mimi your host Morton Paul. So we love you till next Friday. Bye.